Nilikuwanga na wanawake 46 lakini wamepotea ine, wamebaki 42. Mimi watoto wote jumla hesabu kwa wanawake wako watoto 290.
Dunia imebeba mambo mengi ya kustajabisha. The Great TV 254 leo hii tumekuletea stori ya mzee mmoja anayejiita nabii. Aliweza kuwaoa wanawake 46 na akajaliwa na watoto 290. Mzee huyo anadai kwamba idadi ya wajukuu ambao ameweza kujaliwa nao katika uzao wake hajafahamu idadi bado. Na vile vile amesema kwamba japokuwa ana miaka 83 hajachoka bado na yupo na nafasi ya kuongeza wanawake wengine. Mtazamaji wetu wa The Great TV 254, tunakuomba kwamba uweze kusubscribe kwa chaneli yetu. Angalia pale chini imeandikwa subscribe, finya pale itabadilisha rangi, then finya kale kakengele pale mbele hivi, hapo ndo utakuwa umesubscribe. Ukitazama tu mpaka mwisho bila kufinya hapo, hautakuwa umesubscribe kwa chaneli yetu. Tafadhali tunaomba mtupe support yenu kwa kusubscribe, kushare, kulike, kucomment na kusambaza kazi zetu kote duniani. Tuliweza kupatana na mzee huyu anayejiita nabii, na nabii alikuwa na haya ya kutusimulia hapa ndani ya The Great TV 254 kuhusiana na familia yake ambayo ni kubwa sana. Karibu sana mzee.
Mimi naitwa Yohana Nakalila Nabii. Mimi ni mfanyikazi wa Mungu. Nilikuwanga na wanawake 46 lakini wamepotea ine, wamebaki 42.
Wako wa,
Niko na maboma nane. Hii boma iko wanawake 12 tunakaa hapa ndani. Na niko na boma lingine Cherang'any. Niko na boma lingine Soi. Niko na boma lingine Kimilili. Niko na boma lingine Kimilili. Niko na boma lingine Bukembe. Niko na boma lingine Matulo. Niko na boma lingine mahali tunakaa hapa Nandoli. Tena hapa niko na maboma mbili, boma lingine liko hapo chini tena kwa hii Nandoli. Sasa hii maboma niko nayo nane. Wazi bwana kamera, naweza kweli? Nitakuwa mashangao.
Sasa Yohana, role model wako kwa Biblia ni nani?
Eh? Sinakwambia mimi nabii.
Ehe.
Eh, nabii
Unafuata mfano wa nani kwa Biblia?
Nabii ndio mwenye nguvu.
Yeah.
Eh, nabii mwenye nguvu, mwenye nguvu.
Mwenye nguvu.
Eh, hata karibu anaingia utamwona.
Wa mwanzo na mwisho.
Ilioa 2021.
2021.
Yeye ndio ana mtoto mmoja ndiye ana miezi 8.
Na wa kwanza ulioa mwaka gani?
63. Mimi watoto wote jumla hesabu kwa wanawake wako watoto 290.
200?
90.
90.
Mimi mwenyewe ninawekanga machina. Akisaliwa mwenyewe namweka kwake tunampa china. Waboma hii wako hapa.
Hapa eh.
Wacherang'anyi wako huko, Wasoi huko huko, Wakimini wako huko, Wakimini wako huko. So naona kila watu wanakaa na wamama zao. Mimi ni ndume. Wachukua hata saa hii sababu nanipa time bwana. Nisabue, nichukue masiku kwa sababu mtu ana watoto Nairobi, mtu ana watoto Mombasa, mtu ako na watoto Busia. Sinamuuliza mwenyewe ndiye anipe hesabu. Kusema wachukue nitakwambia namba ya wachukuu saa hii ni uongo. Kwa sababu ni wengi.
Hawa mabibi wote unatembea kwa hizi nyumba aje?
Kabisa, hata wewe ukitembea huko tutakosana. Niko na wengine wachanga changa nikipata huko. Utaona cha mtema kuni.
Bibi yako wa mwisho ako na miaka ngapi?
23.
Huyo huoni kama kijana wake anaweza chukua?
Mtoto wako ako na miaka ngapi? Mtoto wako wa kwanza ako na miaka ngapi?
Mtu alizaliwa 63 saa hii ukiona si miaka karibu 60. Sana miaka 59.
Unahudumia bibi wote kama mtu.
Mimi ndio nazaa watoto wote. Ungekuja wapate wote hapo waanze kuwauliza. Ni tena ni wanono tu. Waulize nyinyi mnaishi namna gani?
Nikuulize, wewe hata hii uchumi haikutingizi? Na hao watu wanawake wote na wajukuu.
Anajua mi rafiki wake. Mi rafiki wa Mungu. Hata ukisoma kitabu kama ukienda kwa kitabu kwenye New Testament ukisoma kitabu ya Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 5. Na unaona vile Ayubu alikuwa rafiki wa Mungu, alikuwa anamtoleanga fungu la 10 every year. Kiumbe kina uhai. Na Mungu akawa karibu na Ayubu.
Na mimi hapa hata natakanga kama tarehe 28 ukija hapo uone kama mimi mwezi wa sita uone kama mimi natolea Mungu fungu la kumi ya kuteketeza. Disemba tarehe 24 unakuja unaangalia na unaona mimi rafiki wake, ndio naona mimi nafuka watu wengi namna hii.
Nakuja.
Mungu mwenyewe ndiye anawatafutia njia ya kukula na kuishi.
Sasa Yohana.
Hii mikono si ati niko maskini, hata ukikaa hapa karibu naona ng'ombe zinaingia hapa karibu 50.
Hey.
Usione zenye zinakula kula hizi iko na problem ndio sitaki sienda shamba.
So hizi
Lakini karibu naona ng'ombe zinaingia hapa mingi, unasema na anachunganga wapi? Utaona josi kubwa ya ng'ombe kwa soko huku sa boma hii. Ukienda kama boma za soi huko naweza kuwa na ng'ombe karibu 180. Sasa watakosa kuishi namna gani? Wako na maziwa, wanalima shamba. Si watu wanakaa.
Okay, sasa
Chris, mashamba yako yote kwa ujumla ni eka ngapi?
Nikisabua vizuri, nikiangalia watoto wa taru yenye nanuaga na watoto nje nje zinaweza fikisha hata 300.
300.
Eka 300.
Naweza fika.
Kama bibi zako wote uliwalipia mahari?
Biblia inaandikwa ukiwa mtoto wa mtu, Mungu aliambia second Joshua vile aliambia watoto walikuwa Edeni imejaa, akawaambia mtoke kwa shamba Edeni, muende msambae inji, msambae inji na watu waoane kama vizazi vimeenda si sita, wapeane mahari. Mpaka lazima ukiwa mtoto wa mtu utoe mahari. Hata naonanga mtu akikufa wanaona sema toa mahari kwanza ndio msike. It is a must. Sasa hiyo inakuanga aibu, ndio labda mtu akufe ndio toe mahari, inakuanga aibu.
Ni mwezi
Toa nini? Toa mahari kama angali mtu anakupenda vile ulimpenda. Ni mambo ishi.
Haya, sasa Yohana.
Sasa mimi hakuna mwanamke sikose kutoa mahari.
Sasa Yohana.
Hata tena sitaki mzazi wake anikanyaka kanyaka kwa mlango. Mimi nikioa mtu mtoto wa mtu wanaonanga kesho ng'ombe wanawapelekea
Yohana, nakuuliza hivi.
na pesa juu.
Nataka nikuulize ni mwezi upi ambao huwa unakuwa na hawa wajukuu wote na mabibi zako wote na kila mtu wote hapa yenye wanakujanga?
Sina kwambia mwezi wa sita. Sasa nakwambia wewe kuja tarehe 28 mwezi wa sita hapo unaona kama natolea Mungu fungu la kumi ya kuteketeza.
So familia yako yote inakuja.
Alafu sasa unakuanga hapa na marafiki kama nyinyi unaona watu hii boma inakuanga watu peke yake. Alafu tena utaona tarehe 24 tena Disemba. Utaona hii familia iko yote na watu marafiki. Na utasema kweli ana watu. Fungu la kumi hiyo inakuanga watu maelfu. Si ati inakuanga fungu la kumi ya mchezo, natoanga ng'ombe kubwa ndume. Nakuanga na Pasaka kama yupo.
Nakuuliza swali, Yohana.
Emre.
Wewe una manage, yani unafanya aje ndio tu mtoto wa mtu wa kike aingie box yako, yani mpaka kubali umweke kwa boma?
Nina maarifa ya Mungu. Wewe una maarifa ya Mungu, wewe ni binadamu. Na mimi niko na maarifa ya Mungu.
Nipe tu ya Mungu jamani. Nipe tu, nipe. Na wanakula tu ugali vizuri kila mtu.
Tena hata wanalala nyumba moja mpaka wakati utachengea mwingine.
Ala.
Tena wanakula kwa sahani moja.
Hakuna wivu?
Hakuna. Hata mimi wanawake nakaanga mmoja hata saa ndio nimtoe kwa nyumba mwingine mpeleke kwa nimchengee yake.
Haya.
Utaona boma hii, utaona wanawake wengine ni matatu. Utaona mke mkubwa na mke namba 4, mama wao moja, baba mmoja.
Umesema ya kwamba mke wako wa mwisho ako na miaka 23.
23.
Wewe jinsi ulivyo kidogo haukuona kama hizi miaka kidogo iko chini?
Mi bado kijana. Sinakwambia nimebaki na miaka 177 yote ifike miaka 260 ndio nikufe basi.
Umesema saa hizi uko na miaka ngapi?
83.
83.
Kwa miaka 260 si nimebaki na miaka 177.
Kuna
Sasa fikiria hata wanawake niko nao, nitamaliza nao mwendo kweli?
So unataka kuongeza wengine?
Sasa watu wataniwacha. Sasa wengine wanaenda kufa nani wacha?
Sasa okay.
Mimi ni mtu wa kuongeza.
So idadi yako ya mwisho yenye unataka kuoa ifike ni wangapi?
Unatarajia idadi ngapi? Wanawake wangapi kabisa?
Itakuwa miaka ambayo itakuwa ya mwisho na sasa nitafika kwa kikomo. Sasa nakwambia nimebaki na miaka mia moja sabini na saba, 77.
Kwa hii miaka 100 ni 77.
Hao wanawake niko naye hata wa miaka 23 nitamaliza naye mwendo.
Sasa unatarajia kuoa wanawake wangapi kufikia huo
Sasa hao unajua miaka ikienda, hao wakienda miaka, mimi naongeza wenye wako nguvu ambayo wananisaidia haraka. Hao wakisonga miaka natafuta wenye manyanga tena wenye wanaenda na nguvu.
Sasa hao manyanga unatafuta wa kuzaa ama
Wanazaa bwana. Si utajiri ni kuzaa.
Na mtoto wako mwenye amefuata mwenendo wako kwa wale nyuma zao.
Hawa watoto hawa ni wanadamu, sio malaika kama mimi.
Hey.
Hakuna.
Sasa hautaki hawa watoto wafuate tabia ya baba?
Nakwambia ulisikia yako Daudi alikuwa na watoto wangapi walikuwa na wanawake kama Daudi?
Hey. Yohana ndume yenyewe.
Hata hakuna mtoto anafuata kwa sababu wana binadamu ni muoga kama wewe. Tunaona lazima kuongeza mbili ni taabu. Hata yeye yako hivyo.
Sasa Papa Yohana, wewe ukiamua leo tu ya kwamba unaenda kwa ule namba 9, hakuna wa kupinga.
Basi atapinga namna gani? Mimi pengine nimejenga manyumba. Yaani ndaambianga hii mwanamke naenda kwa namba 9 na naenda kwa namba 40.
Sasa unaenda bila kuambia.
Mwanamke gani unamwambia natoka nienda hapa? Wewe unakula tu. Unakaa tu unakula na unaamuka, bora uweke kwa tumbo na unaamua mwenyewe unaenda.
Yohana, wacha mimi nikuulize. Wewe una wanawake 40 na ngapi na?
Na sita.
40.
Lakini nimeshika 4.
Okay.
Namba 2 alikufa 2002. Namba 9 akakufa 2008 na 6. Namba 23 akakongwa na gari akakufa mwaka 2008. Alikuwa town anafanya kibarua town Bungoma hapo. Alafu namba 6 nilisika last year ilikuwa Mei.
6.
Namba 6.
Mwisho.
Sasa namba 6. Sasa nimeweka watu chini udongo wangapi?
6.
4.
4, 4, 4.
4. Yaani namba 6 nilisika last year ilikuwa Mei.
Okay.
Namba 6. Yaani nasema vile na wawanga wanakuja.
Okay.
Sasa wenye wako hai ni 42 saa hii.
42 saa hii. Wako active kabisa. Wanajua tuko na mzee yetu.
Sasa hawa watoto ambao nasema ni 294 ni kwa wanawake 40 na ngapi na 6. Mwanamke kama namba 2 aliwacha watoto 8. Namba 9 aliwacha watoto 7. Namba 23 aliwacha mtoto mmoja. Namba 6 huyu aliwacha watoto 5.
Sasa kuna siku wewe unapumzikanga kufanya tendo la ndoa kweli yenye unasema tu leo niko off, sitaki bibi, nataka tu nikae maisha yangu tu, nataka tu mimi nikae, sitaki hiyo kitu.
So najua niko na nyumba yangu hapa. So naona hii nyumba imejengwa. Na wakati ambaye naenda kwa kazi ya Mungu, tunaongea na Mungu. Siwezi fuatilia wanawake.
Unawachana nao. Wang'ang'ane na hali yao.
Sasa Yohana, hawa bibi zako wote kuna mwenye amai toka nje ya ndoa?
Hata wako mmoja anaweza toka.
Kwanza Miaka 23.
Wako tu, hata wako tu. Hata wako tu. Mimi nikimpata natongoza na ananifuata. Wanawake wako kama kuku. Choko inatoka kwa hii boma ikiwika hapa, inapika makucha chini, unaona vya hapa vinakimbia vinaenda wapi? Hapo. Sasa vikifika hapo, na unaona hata hakuna mucha hapo, unaona kuna vitanganya, kuna ruka kando kando, kunafanya upambo, nitakununulia blanketi hivi hivi hivi, unasema na hii choko vile natanganya. Na unaona kuna angalia hapa kuna wika kule, nimekushinda. Sasa wanawake mimi nawachukuanga kama kuku. Sasa wewe usiseme hata ukiwa nayo mmoja kama ako na damu ya kuwanyanya ako tu hivyo. Hata wakiwa wengi namna hiyo. Unajua mimi nabii au anaogopa kwa sababu anajua atajua. So najua mtu kama mimi hata ukinisengenya ukiwa mbali nitapata hiyo ripoti itanifikia tu.
Umesema kwamba wanawake wako hawana wivu. Wewe naye pia uko na wivu?
Wivu ya nini?
Ya mtu amelima mali yako.
Na hata
Mtu amelima one of your wives.
Hata wenyewe wanajua hawatafanya maovu. Najua banajua huyu ni mtu wa Mungu atajua.
Uko sure na.
Sitajua.
Okay.
Hata mimi nikikaa tu kwa nyumba yake kitu amegusa na angalia nasema sio uligusa kwa hii kitu. Saa hiyo wanajua, anakuambia huyu hutamtanganya.
Nataka uniambie kitu, ni experience gani mbaya kwa wanawake wote uliwahi pitia? Kitu gani mbaya labda umewahi pitia kwa wanawake yenye iliwahi kukusumbua kichwa?
Wanawake waokopingi sheria ya Mungu. Uliona mtu wa kwanza alikuwa Hawa. Hawa alivunja amri za Mungu, ndiye alikuwa mtu wa kwanza kufanya maovu. Kwa hivyo wanawake changamoto ni watu ambayo wanalindwa kama ng'ombe. Kama president saa hii, president saa hii ndiye anachunga nchi yetu kama baba wa boma. Sasa mimi mzee wa boma kama hii, natakiwa uchunge vitu nne.
Ukichunga vitu nne, watu watakuwa wanasumbua. Unisikize vizuri. Kitu ya kwanza, angalia njaa. Njaa ikiwa kwa boma, watu watakaa? Amani itakuwa? Ndio mnaona hiyo kitu inasumbua president sasa hii. Sasa hapa mimi nachunga njaa. Watu wakikosa chakula, mtaelewana. Hata mwenye hanyi akuwe mwanyaji, itabidi aende ahangaike kwa ajili ya njaa. Chunga njaa isiwe ndani ya watu. Neno la pili, chunga ugonjwa. Ugonjwa pia inachangia. Ugonjwa inachangia hata mpaka boma inaharibika. Ujue njia ya kupambana na ugonjwa isikushinde nguvu. Ndio mnaona ugonjwa saa hii imeshinda president. Mtu ukigonjeka uende hospitali saa hii, wiki moja utauza shamba. Hakuna control kwa serikali. Sasa mpaka lazima ukiwa mzazi mzuri, wapambane na njaa isishinde boma. Uchunge ugonjwa vile inaingia, upambane na ugonjwa isishinde watu, boma itaharibika. Neno la tatu, uchunge elimu. Elimu ikikosa kwa boma yake itaharibika. Tunaona na elimu inasumbua serikali. Neno la mwisho, chunga boma yake isiwe maskini. Ikiwa maskini, watu watakuwa wanyaji tu. Mambo ngapi? So nachunganga hivi.
Wewe umewahi kuwa mgonjwa? Mara yako ya mwisho kuwa mgonjwa ilikuwa lini?
Nani?
Wewe.
Mimi kuona sa kwangu ni kwako mgonjwa, nasema amegonjwa ameenda hospitali, ilikuwa mwaka wa 1956.
Na ugundue fulani ameninyoroshea one of my wifes. Yaani, kuna mke wangu mmoja fulani amelima. Unaweza mfanya aje huyo mtu?
Makosa hii itakuwa ya huyo mtu, makosa ni ya mwanamke.
Okay.
Hata uliona vile nyoka ilidanganya Adamu, si mwanamke ndiye alikuwa na makosa?
Okay.
Sasa makosa, mwanamke mwenyewe ndiye ako na makosa kwa sababu anajua niko na bwana. Huyo mtu hakuna makosa. Hata nyinyi mnaonanga wanawake mko na, akisonga hapa ni watu wanatongoza. Mwanamke mwenyewe ndiye anajiprevent kuona hataki alete aibu. Mwenyewe anajicontrol. Sasa nikipata wewe nikuue, ni mwanamke mwenyewe amekukujia. Ukiona mbele ya Mungu ni vizuri?
Na utafanyaje mke kama huyo sasa? Utamfanya aje?
Ni kumdivorce tu. So nasikianga vile Joseph alipeana Maria talaka ya siri. Wewe unamdivorce tu.
Unamdivorce? Alafu una replace ama anabaki?
Na replace tu.
Sasa Yohana, ni hawa wanawake wote umewahi kosa kuridhika nao ukatamani tena utafute mwingine?
Unajua, sio kutamani. It is appointment from God. Hata bakhasi nibo nabo banosiyila bado naoa tu. Wacha nikueleze usikie.